Nataka kuleta salamu zangu za rambirambi kwa Eklesia Katolika Romani na kwa kipekee kwa Dayosisi ya Uvira kwa maandiko yafuatayo kwa kitabu cha Danieli 12 mstari wake wa pili na ule wa tatu. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watangaa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watangaa kama nyota milele na milele. Amina. Kwa neno hili la Mungu ninaleta pole kwa Mheshimiwa Askofu Sebastien Muyengo, kwa mapadri wote, kwa masista wote na kwa mapadri wote wa Kisaveriano na Wakristo wote wa Katolika Romani na watu wote wa jiji lote la Uvira. Kwa maneno haya sote tuweze kufarijika ya kwamba wale wote waliowafundisha wengine maneno ya haki na upendo watangaa kama jua na watapata raha starehe milele na milele. Kwa maneno haya ninataka niseme ya kwamba Kiza Muhato, meya wa kwanza wa jiji la Uvira, upende usipende ni hivyo. Danilo Catarzi, upende usipende, askofu wa kwanza. Piga makofi ya bien. Haiko wewe ndio ulimpatiaka nabo bwana. Kila mtu ana nyota yake. Acha kuangalia maiti na kijicho. Sasa kwa neema hiyo, Mheshimiwa Danilo Catarzi, askofu wa kwanza Uvira, sisi wa Mwene Mbuga tunamuita naye Mwene Mbuga, kwa sababu mateso tuliyoyapata hapa, sitasema Mfransa. Franse ni lugha ya mtumwa, na ndio wale wale uko nakia kutupiga vita na kutuua. Muike hicho Kifaransa. Ni lazima leo tuendelee na Kiswahili, Kivira na Kirega. Hapa ni habari ya Samba, Mavyuke, Kutagi Mtama. Naambiaga watu hakuna siku mzungu ataitwa Kiza. Hakuna. Au aitwe Masumbuko au Ramadhani. Tunataka tumhakikishie askofu, wewe uko nasema unaomba kwamba huyu ndugu apewe haki ya raia wa Uvira. Sio maombi, ni lazima. Ni lazima Danilo aitwe raia wa Uvira. Na Danilo ameteseka na Wavira na Wafuliru na Warega na Wabembe katika vita kali. Uyasikie usiyaone. Lakini sisi tulioyaona Mtu ambaye kwao ni Ulaya, amezaliwa Ulaya, hela ya ndege anayo. Angevuka zake Burundi hapa mara moja anaenda kwao Italia. Alisema nitakufa pamoja na watu wa Uvira. Makofi kwa Danilo Catarzi. Sasa huyo ambaye amekubali kula fimbo za mle uziyuvwe utenene nao lugari hatari mwigyo mialo Uvira hapa kwenye mnaikala kuko vichwa ya watu. Hapa kulipita vita moya mu 64 hapa ku station, bakaka yetu, bakubwa yetu, badogo yetu balikuwa wanakimbia, ndio walikuwa bamlele. Hapo mlele ni wa leo, ni tangu zamani. Basoda ya Mobutu walibatinga hapa na mzee alishafungwa iko hapa, iko napigwa fimbo, ndio mapenepe. Ilikuwa tu kama unaongeaka na wazungu, unaongeaka na serikali, lazima wewe ukamatwe, mfanya biashara unaitwa PNP. Bakukufa balikufa, bakuchinjwa balichinjwa, bakuchomwa balichomwa. Lakini tunayo neema, pamoja na kuteswa kwake Kristo hakukubali, sababu alileta Injili, akamupa mshahara wa Injili. Olie afe akapata mateso sawa ya Paulo. Sasa baadaye akapewa uzima na akurudi, akaendelea na imani pamoja na Padri Vani Aldo na wengine wenye tulikuwa nao walitubatiza. Huyu ndio alinisabitishaka. Sasa leo anakuja kuzikwa na mimi niko maire de la ville. Ewa atu Seigneur, kwa kila mtu heshima yake, na kwa watumishi wa Mungu wanatuambia heshima mara mbili, maradufu. Kwa hiyo tangu leo mjue, na kabla hajaja na kuzaniwa kwamba atakuja kuzikwa hapa, maire de la ville na conseil de sécurité yake na washefu de quartier wake wote walikuwa wamesha kuamua yafuatayo: barabara ya kutoka barabara kuu na kwenda Cathedrale tangu leo imepewa jina Danilo Catarzi, kwa sababu hatukutaka huyu ndugu, huyu baba yetu mwalileta injili kwetu asaulike. Yafa kila mtu awe napana sema niko mwaveni Danilo Catarzi. Hatuwezi kusahau, mjue tangu leo Padri Vani Aldo naye amepewa barabara ingine. Hatuwezi kusahau Alba dada yangu ambaye alileta maendeleo Kalundu. Tulianza centre de santé ya Kalundu na Alba, si hapa Bakiza. Hata kama nafika pale mko natunza watu, yafaa kunitunza kwa bure. Fatuma iko vile. Sie ndio tumeanza ile centre de santé pale. Sie ba notable. Kwa hiyo askofu, kwa upande wako nasema sie mairie ya Uvira, wakati ningaliki na we kama rafiki yangu, uko rafiki hey, hata mko familia moja, lakini baba yako awe rafiki.
Kama uko rafiki ya baba yako hautakula vyake. Mimi nishakula mbuzi mbili, askofu ananiletea. Kizuri na kisemo itasemea kwa maiti yake. Tasema angali hai. Akaniletea na chupa ya champagne malheureusement. Nataka niseme hivi, hatuna mengi, unajua vile yako iko changa. Kwa msaada wa leo ili upatie baba mai, tunatoa ng'ombe. Wapendwa, anataka kumaliza na kusema hivi, nchi yetu imevamiwa, lakini niwaombe tuwe kitu kimoja, tuipende nchi kuliko vyote, tusoutenir gouvernement, raisi na FARDC ili adui, kwa sababu maandiko inasema hivi, sitaki kuwa mhubiri, usirogo kukamata santimita moja na kupita mpaka wa jirani, na mwenyewe atapita na aseme alaaniwe, na Waisraeli wote waseme, mnasema amina. Adui iko natoka kwake, atufuate kwetu si? Hapana, tunasema tubakie kimoja, tupende nchi. Wa vijana muache pepo za kuwa barabara maandamano. Ni wakati sasa wa kusajiliwa kwenda jeshi. Ni sawa? Tuko tunaomba na wengine yuko napigana, tunaomba na wengine wanapigana, na ndivyo tutaichunga nchi yetu. Kwa hiyo namaliza na hili neno ambalo Baba Danilo ametuonyesha. Danilo mzungu Mtaliana amesema hapana, mimi siko tena Mtaliana, mimi niko Muvira na niliacha najenga kaburi langu ndani ya Uvira. Nikifa wa ndugu zangu, hiyo hosia yangu, hosia maana yake testament, munipeleke pale nilijenga kaburi langu pale kwenye niliteswa. Na ndio maana hatuwezi kuacha kushukuru mapadri wale wako Ulaya, wale wamehusika kusafirisha huu mwili, askofu ambaye aliomba huu mwili urudie hapa nyumbani, kindu kunye mwana mwene nakyo. Na hiyo diocese heshima yake na ukubwa yake, matunda inaanza kula mapadri na maskofu wengine. Aliyepanda ni Danilo Catarzi. Kwa hiyo shukurani zetu za dhati zimwendee askofu mheshimiwa na mapadri wote walitoka Ulaya, walishindikiza mwili wasimame. Wale walishindikiza mwili tangu Ulaya. Yeye peke yake. Upite hapa mbele, pita hapa mbele, raia wanataka wakuone. Ndio Padri Faustino na Fabiano. Haya, mwende hapo hapo mbele, muwapigie makofi ya shangwe na vigelegele. Merci Fabiano. Namaliza na kukumbusha, hata uende mbali, mtu atupaki lishiwe kwavo, anatupaka nini? Bavira. Mundu asitupilibwe kwavo, azitupa kibumbulu. Lumbukiga tuka gulu kina shambuke kisiga ita mundu. Kama unaenda mbali baba, kwenu usitupe jiwe, litaumizana, lakini utupe tope. Ukitupa tope litafika angani, linashambuka. Sasa pale utakuta watu ni bazimu. Na wewe kama uko Itali, kama uko missionary fasi fulani, kumbuka Uvira. Ukumbuke Uvira, diosisi ya Uvira. Mimi ndio niliombaga askofu abaambie histoire.
Ndio niliombaga nonce apostolique, leta askofu. Mambo ni bongo. Tunataka askofu wa kuunganisha watu, wa kuweka watu pamoja, maendeleo na umisionari utaendelea na kazi ya Mungu itaendelea. Na ndio maana niko napenda huyu bwana, niko naona kazi iko naendelea mbele, lakini acha wivu we padiri, siku yako itafika. Na watangazia vaccin itakuwa le 30, vaccin ya jaunisse itakuwa le 30. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya racisme, tuache mambo ya kutukanana kikabila. Uvira ni ya watu wote walioko Uvira ambao wanatamani kuishi pamoja. Mungu si wa wazungu, Mungu si wa Wavira, si wa watu mweusi, Mungu ni wa watu wote. Mungu pia ni wa Warega, wa Mwenga na wa Shabunda. Mungu ni wa Wanyarwanda, Mungu ni wa Wafaransa. Mungu awabariki sana. Napenda kwa niaba ya nani uweze kuweka hiyo ua kwa kazi zote alifanya hapa. Ua hilo tunaweka kwa kazi yenye Danilo Catarzi alifanya hapa. Asante. Hiyo bini. Okay, asante.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.